Unaitwa nani?
It's the first hair that was taken to someone.
Naitwa Happy.
Umetokea wapi?
Where are you from?
Tokea Kiserian na Arusha.
Eh?
Kiserian na Arusha.
Kisera na Arusha.
Ndio.
Umeokoka?
Are you born again?
Ha?
Amen.
Joe.
Come.
Umeokoka?
Are you born again?
Eh?
Ndio.
Umeokoka?
Are you born again?
Ndio. Ndio. Okay. Umeacha neema ya Mungu. Nataka urudi msalabani.
I want you to go back to the cross.
Ndio.
Nataka urudi msalabani.
I want you to be restored to the cross.
Amen.
Kwa sababu ulipookoka umepewa nafasi muhimu sana kwenye neema ya Mungu.
When you are born again, you are given a good position
Amen.
Na shida yako ndio hiyo.
in God's grace. And your problem is that when you're ready to shine, you must have a
Ukiwa tayari kung'aa, lazima uwe na msimamo.
Amen.
stand.
Ha?
Amen.
Eh. Ulikuwa unasali wapi?
Where did you worship before?
Nasali Kiserian KKT. Nasali kanisa la Kiserian KKT.
Rudi kwenye neema ya Mungu eh?
Amen.
Go back to God's grace.
Rudi kwenye neema ya Mungu.
Go back to God's grace.
Hata nikikusaidia usiporudi kwenye wokovu hautainuka.
If you are not restored to salvation, you will not rise,
Kwa sababu maisha yako ni neema tu ya Mungu.
Amen.
because it's God's grace.
Sawa?
Ndio.
Mama yuko wapi?
Where is your mother?
Yuko nyumbani.
Mimi nakuombea neema urudi msalabani, alafu kamuulize mama yako historia ya kuzaliwa kwako. Ni mbaya.
Go ask your mother concerning the history of your birth. It's bad.
Umezaliwa tu kwa neema ya Mungu.
You are just born by God's grace.
Yaani huyu alistahili kuitwa Bahati, alikuwa afe. Huyu.
She was to die.
Unamjua?
Do you know her?
Eh? Ni mdogo wako eh?
It's your younger sibling, your junior sibling.
Huyu alikuwa afe.
She was supposed to die.
Alizaliwa kwenye mazingira magumu. Kipindi hicho baba alikuwa kazini Dar es Salaam, alikuwa ni mwanajeshi. Alivyozaliwa mama aliambiwa hana damu na mtoto hafai kuzaliwa maana damu yake ni ndogo.
I am Prophet Jackson.
Oh yes, my Father, prophecy confirmed.
Her senior sister is confirming that
Shangilia tena kwa Yesu.
when she was born, the mother had lost blood and she was not supposed to give birth to her.
Thank you, Jesus.
Kilichomuokoa ni Yesu mwenyewe kwenye kiti cha enzi alinyoosha mkono, kwa sababu huyu mama alikuwa hatarini.
What saved her is Jesus himself. He stretched out his hand.
Amina. Mpaka juzi alivyokuwa anajifungua mtoto mdogo ambaye anaye aliishiwa damu kabisa, na chanzo madaktari wakakosa, kwa nini hana damu na mtoto ni mkubwa? Kwa hiyo alikuwa hatarini kidogo kufa, maombi tu yalimsaidia.
Yes.
The senior sister is confirming that she was to die.
Niacheni niende nikahubiri Injili.
Her blood had dried out. And the prophet has said that it's the hand of the Lord himself that was stretched to help her.
Niacheni niende nikahubiri Injili ya Yesu. Niacheni niende nikahubiri Injili.
Niacheni niende nikahubiri Injili. Niacheni niende nikahubiri Injili.
Niacheni niende nikahubiri Injili. Niacheni niende nikahubiri Injili ya Yesu.
Niacheni niende nikahubiri Injili. Niacheni niende nikahubiri Injili.
Nikahubiri Injili, niacheni niende.
Yesu makofi mazuri.
A round of applause for Jesus.
Glory to Jesus.
Ni Yesu mwenyewe kwenye kiti cha enzi alinyosha mkono
Ni kweli,
It's Jesus himself on the throne that stretched out her
na akamwekea alama ya moto
ni kweli.
hand and set a seal of
aje kuwa mtumishi wake,
Amina.
fire to come be his servant.
kwa sababu kesi inayomkabili ni kesi ya mauti.
The case that is ahead of her is the case of death.
Baada ya kuja kuokoka alitoka kwenye neema,
After being born again, she came out
Tusaidie Baba.
lakini sasa hivi amesharudishwa
from the grace.
Amina.
na yule aliyenyosha mkono ili awe mzima.
But now she's been restored.
Amina.
Mnanifahamu?
Do you know me?
Mnanifahamu mimi?
Do you know me?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Mmetokea wapi?
Where are you from?
Tumetokea Kiserian na Arusha.
Mmetokea Kiserian.
You're from Kiserian?
Ndio.
Basi ujue Mungu yuko kazini, na hii kazi anayefanya ni
Amina.
This work,
mwenyewe.
Amina.
Na toka sasa kinachoendelea kwenye hiki kizazi hakitaendelea tena.
he does it himself. Ever since, whatever that is happening on this
Amina.
Ni sheria na ndivyo itakavyokuwa vizazi na vizazi.
generation shall not go on ever. It is the law, and it will
Amina.
Hata kuwepo mtoto atakayekufa wala mwanamke atakayepungukiwa
be on to generation after generation.
Amina.
damu.
There will not be child who will die or
Amina.
Makofi kwa Yesu.
any woman that will lack blood.
Thank you, Jesus.
Pe Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Hallelujah.
Hebu mpelekele pale, alafu apate chupa 5 ya damu ya ushirika.
Take her there and give her 5 bottles of the blood.
Sema, ee Yesu mwana wa Mungu,
Just say, Oh Jesus, Son of God,
Ee Yesu mwana wa Mungu, tetea
tetea kesho yangu.
defend my
kesho.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
A round of applause for Jesus.
Hallelujah.